Siku moja baada ya kuhutubia taifa ambapo alizungumzia kwa mapana na marefu kuhusu visa vya mauaji ya wanawake, Rais William Ruto amerejelea suala hilo, ila mara hii akitoa changamoto kwa vyuo vikuu nchini kufanya utafiti utakaobaini mchango wa familia na jamii kwa ujumla katika ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
And my assignment to this university, and I'm asking this time round that you work in collaboration with your partners and other universities, is to examine for us in the matters relating to our young people, what is the place of parents? What is the place of family? What is the place of society? What is the place of religion in bringing up a morally upright, patriotic citizenry?
Akizungumza wakati wa hafla ya pili ya kufuzu kwa mahafali wa Chuo Kikuu cha Ulinzi katika kaunti ya Nakuru, Rais Ruto amesema kuwa asilimia kubwa ya visa vilivyotokea vinaonyesha kuwa familia na jamii inachangia moja kwa moja katika mauaji hayo.
So that we can better understand the breakdown that leads into young people committing femicide, the moral challenge we have in families where family members end up being a threat to themselves and where society has adopted a deviant, belligerent posture.
Rais Ruto ambaye ameahidi kujitolea kukomesha visa hivyo, hivi majuzi aliandaa mkutano na viongozi wa kike na kutangaza kutenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kukabiliana na visa hivyo, ikiwemo kampeni ya kuhamasisha jamii dhidi ya mauaji ya wanawake.
You now hear of incidences of "maisha ni yangu, shughulika na yako." Where does that leave family, society, community?
Wakati huo huo, rais ametoa wito wa kuifanya chuo hicho kuwa chuo cha kwanza katika utafiti na uvumbuzi unaolenga kupiga jeki masuala ya usalama wa kitaifa.
There can no longer be any doubt that in the 21st century, technology underpins our defense strategies. Consequently, it is imperative that this university moves with urgency to establish itself firmly as a hub of security-related research and innovation so as to consolidate Kenya's military capabilities while developing valuable technologies with broad civilian value.
Fauka ya hayo, Rais Ruto amebainisha jukumu la vijana kama kizazi kinachoelewa umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika kuhakikisha uvumbuzi kwenye ajenda ya kiuchumi ya serikali yake ya Bottom Up. Victor Kayanda, Undugu TV.